Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Haujui uchukue maamuzi gani? Sasa zifuatazo ni ishara 7 za kufanya maamuzi sahihi. Najua umekaa na hujui ufanye nini na uchukue maamuzi gani na kuna jambo linakusumbua. Basi nitakupa ishara 7 za kufanya maamuzi sahihi. Zingatia mapigo yako ya moyo. Kama unataka kufanya maamuzi, basi zingatia mapigo yako ya moyo. Kama unataka kufanya jambo ambalo sio sahihi, mapigo yako ya moyo yatakuwa yanaenda haraka sana. Achana na jambo hilo, sio sahihi. Linaweza kukuletea madhara kama unataka kuchepuka, kufanya uzinzi, kuiba, kuuza. Lazima hali hii itakubana, utakumbana nayo kwa sababu sio maamuzi yako sahihi. Acha. Zingatia mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, your gut feeling. Kama unataka kufanya jambo ambalo sio sahihi, hamu ya chakula itapotea. Hata kama una njaa kiasi gani, ile hamu ya kula itapotea kabisa. Kama ulikuwa tayari umekula, basi tumbo linaweza kujaa gesi kwa sababu ya msongo wako wa mawazo. Kwa jambo unalotaka kulifanya, ukiona dalili hiyo, achana na jambo hilo. Zingatia hisia zako za furaha. Ukitaka kufanya jambo baya, litakukosesha furaha. Utakuwa na huzuni na mambo niliyoorodhesha hapo juu yatatokea kwenye mwili wako. Lakini ukitaka kubadili maamuzi ya kuachana na jambo hilo baya unalotaka kulifanya, hisia za furaha zitakuja ghafla. Ukihisi hali hiyo ya furaha baada ya kubadili maamuzi, basi tambua umechagua jambo sahihi. Fikiria kuhusu madhara ya maamuzi unayotaka kuchukua. Kama maamuzi unayotaka kuchukua yanaweza kusababisha kifo chako, afya yako kuwa mbaya, kupata magonjwa ya hatarishi au kupoteza pesa nyingi, basi maamuzi hayo sio sahihi, achana nayo. Siku zote maamuzi mabaya yana faida chache sana, hasara zake ni nyingi mno. Zingatia kigezo cha jamii yako inayokuzunguka. Iwapo unataka kufanya maamuzi yeyote, basi zingatia jamii yako. Je, iwapo maamuzi yako yakiwekwa wazi mbele za watu, sio siri, je, ni idadi ya watu wengi watakuunga mkono au watakupinga? Hili ni lazima ulifikirie mara mbili mbili. Maamuzi mengi sahihi yanaungwa mkono na watu wengi. Ukiona unachotaka kukifanya kinapingwa au kinapigwa vita na jamii, kinyume na maadili ya jamii, basi tambua sio sahihi, acha. Sikiliza amani ya moyo wako. Maamuzi sahihi yanaiacha roho yako ikiwa nyeupe pasipo kinyongo. Yaani unahisi amani kwenye moyo wako isiyo ya kawaida, mithili ya mtu aliyeshusha mzigo kichwani mwake. Hivyo basi, kama unataka kufanya maamuzi na moyo wako ukawa na amani, basi maamuzi hayo ni sahihi. Kitu ambacho unataka kukifanya kikiwa sahihi, basi mapigo yako ya moyo yatakuwa ya kawaida. Kwa nini? Kwa sababu moyo wako una amani tele. Sikiliza roho yako au nafsi yako. Ishirikishe nafsi yako. Hii ni hatua ya mwisho ambayo inakizana na hatua ya 5. Mfano, maamuzi ni wewe na mnufaika wa maamuzi mabaya au mazuri ni wewe. Fanya maamuzi kwa kuzingatia roho yako. Itakuwa na furaha na amani na utakuwa tayari kuhimili matokeo ya maamuzi yako. Kama uko tayari, basi sikiliza nafsi yako inataka nini. Maana siku zote maamuzi kutoka kwa mtu mwenyewe yanakuwa sahihi kwa sababu hatajutia wala kumbebesha mzigo wa lawama yeyote yule. Kuna watu hawafanyi mambo fulani kwa sababu ni kinyume na imani zao. Hicho ndicho nakizungumzia hapa. Sikiliza nafsi na imani yako inataka nini. Nikutakie siku njema. Je, ni ishara gani uliwahi kutokea wakati wa kufanya maamuzi ukaipuuzia lakini baadaye ukajutia kutoizingatia? Basi kwa leo naomba niishie hapo, ila usisahau kusubscribe page yangu ili uweze kujifunza zaidi juu ya maisha, ndoa na mengineyo.